Kiasi kina Chidaba kina nani ambao maarufu ambao wana uwezo kucheza 6 mpaka 7 wamekaa pembeni. Shekai ndio kabisa. Unaona bwana? Wote pembeni. Wanaumwa. Hata bwana si wapo benchi wale, mbona wachezi? Baadaye tunajiuliza sasa, lakini mpango ya mwalimu unamchezesha Gadeli Michael ana match fitness, ana mwaka mzima. Kanenepa na kitambi, hata mimi na afadhali. Hata mpira ana hema na kuna mwingine cha namba 4 sika kutoka nchi gani mwembamba hivi. Na hivyo ana match fitness ana. Alikuwa ana hema vile vile na yeye. Yaani kwa nyuma kote kubovu. Yule Chuku baada ya kucheza midfield kwa nyuma cha kitasa. Mipira akipiga kichwa baada ya kwenda mbele nenda kona yote toka kona. Hao tukaona sasa tujue habari hiyo, atajua mwenyewe. Unaona bwana? Sasa huyu anasema hicho kitu.
Kwa hiyo yeye kawa kocha wa Singida.
Mimi msaidizi, mwambie msaidizi.
Kocha wa Singida ndo anajua wachezaji wake wamemkaje, sio yeye. Huyu kaka kwake Kongowea anakula magimbi. Si ushanielewa? Sasa sio mtu umekula magimbi umeamka asubuhi unampangia mwalimu kikosi.
Bwana msikia kazi hiyo.
Huu ndio kukosa nidhamu ya mpira nchi. Kwa hiyo Yanga anavyowekaga kikosi, Yanga anavyowekaga wachezaji wa akiba.
Njoo nani?
Sawa? Kwa hiyo kocha wa Yanga anataka mechi timu ifungwe. Yanga anachezaga wachezaji wa akiba, kina Chama wanaanzaga. Kwa hiyo Yanga anataka timu yake ifungwe. Alafu tunakaa tunamuita mwenyekiti, mwenyekiti wa mpira huyu. Kweli unaye unakuja kumsikiza mwenyekiti wa mpira anakuja kuongea vitu kama hivi?
Mimi mwenye kumtia nani? Mwenye kumtia kashikashi.
Ulete mtu anajua mpira. Kaja kutia kashikashi gani sasa? Anakuja kwambia eti kasema Osmesi nani kocha wa Singida? Kocha wa Singida alikuwepo mchezaji mzao wa zamani. Ndio kocha wa Singida. Unaniambia mzungu kocha wa Singida. Mzungu Singida wamemtambulisha jana. Huyo kocha aliyopita, maana makocha akifukuzwa, sawa, wana maneno ya kuongea. Na pili si waume. Mwaka juzi Fiston Kalala Mayele anaongoza goli 16. Sawa. Simba wanaenda kwenye tawi lao wanamwachia Saido Ntibazonkiza anafunga goli 5 mechi moja. Mechi inayofuata ana Costi. Beki wa Costi anaruka mpira kusudi Saido afunge.
Sasa unalalamika nini?
Wanachoumia nini?
Sasa kama ushajua hayo.
Si tunaumia sisi, mnaumia nyinyi.
Sindano iingie.
Mnazungumza mechi. Sisi tumezungumza marefa achezeshe mpira. Kama timu itaamua kukuachieni nyinyi, kuachieni. Ila marefa achezeshe mpira.
Mwandishi wa habari tayari umekesha kolea sindano tayari hiyo.
Kakolea nani sasa? Usikia shughuli hiyo?
Sio anaongea mwenyewe.
Nyinyi mnaolalamikia Singida.
Nani kawaambia Singida? Sio anaongea.
Kwani wewe alikuja kaja kulalamikia nani? Yupi umjui?
Kwani mechi zingine nani?
Shangazi yako kaja kumlalamikia nani?
Kwani mechi
Sikaja kuilalamikia Singida hapa. Kabandisha nani? Kabandisha, kapanga timu B, timu A hajapanga. Kwa hiyo wale wachezaji wa nani? Wale wamesajiliwa na nani? Kwa hiyo watacheza lini? La mechi waita tuone mpira, wanaojua mpira. Mtu anakuja kukwambia Singida kapanga wachezaji timu B, wachezaji wa nani? Sio wachezaji wa Singida. Au kachukua wachezaji na Mungu akaja kucheza Shabale.
akishamaliza mwambie niambie.
Njoo, si umekimbia, mimi nipo.
Yule mwacha
Kwa hiyo usije kulalamika eti wale wachezaji Singida kachezesha wachezaji hawachezi. Wachezaji wa nani? Watacheza lini?
sindano imeingia hiyo kule na Mungu.
Hii shughuli bado.
Bado unaambia nani?
Nyinyi ndio tutakwambieni.
Baya ubwela hapo.
Tunakusubirini tarehe 8. Uzuri wenu.
Ndio baki.
Sio unabaki kama unaokuthibitishwa unasema Yanga utaifunga, njoo hapa.
Sasa tushike na Yanga.
Kama ipo mwana Simba yote ule.
Sasa shuke na ligi nzima. Yanga ukifunga pointi
Nasoro kwa Simba
Nani?
3 na Mungu ukifunga
hii.
Yebi.
pointi 3.
Kwa Simba hii iliyoshinda goli 3 jana na Ruangwa.
Sasa za penalti. Za penalti za kufunikiwa.
Penalti halali zile.
Halali. Sawa kama umeiona halali. Ila sisi hatusubiri. Sisi uzuri wake na Simba. Sisi Simba wakiona tunachelewa kuwafunga, wanajiweka wenyewe.
Hayo ndio raha.
Kwa hiyo ndio uzuri wake.
Ndio raha yake, ndio maana sisi hatuna pressure nao.
Na wewe
Pengine ubaya ubwela sasa hivi wamedhamini.
Nani? Nitajie refa aliochezesha angalau mechi 5 za Yanga. Nitajie.
Walishamtaja huko.
Ndayiragije kachezesha mechi 2 za Yanga. Na ndio mechi zote zina shida. Hizo mechi 2 zote alizocheza Ndayiragije zina shida.
Shida kwa upande wa Yanga au kwa upande pinzani?
Upande wa Yanga. Mechi na Azam si ndo Ndayiragije? Mechi na JKT nani? Kwa hiyo unasemaje?
Fanya makosa.
Zipo makosa yametokea mengi tu. Tunakuja mechi.
Pata matokeo ni makosa.
Subiri wa, tunakuja mechi ya JKT. Subiri taratibu, sima sasa tumchambue. Mimi nitachambua muamuzi mmoja baada ya mwingine.
Tumchambue.
Mechi ya JKT Ruvu. Sawa. Mechi ya JKT Ruvu.
JKT Ruvu, JKT Tanzania.
Hao si ndio hao JKT Ruvu?
Tanzania bwana.
Tanzania Nasoro.
Ndio hao hao wamebadili jina mbele tu, silikuwa wanaitwa JKT Ruvu.
Wale Ruvu mnaweza mkaenda kokote.
Kuna Ruvu Shooting na JKT Ruvu huyu kwani ndio sawa wao? Sawa. Nakuambia tena, ile mechi mchezaji aliocheza alafu mara nyingi ndio anaenda kupewa mchezaji bora. Na hajapewa kadi hata nini.
Alafu au alikuwa mgumu.
Aliocheza alafu ya kwanza alimchezea Mzize mpaka akashindwa kuendelea na mechi na hajapewa kadi. Mechi ya pili, alafu ya pili alimchezea Pacome Zouzoua ndani ya boksi na hajapewa hata kadi.
Sio wachezaji wenu wameshindwa kugonga mwamba.
Kwa hiyo gonga mwamba nao wagonge. Si ndio unavyonithibitishia?
Alionekana mgumu beki kitasa.
Mgumu. Kwa hiyo beki anacheza alafu ndo mgumu. Ndo anachaguliwa mchezaji bora.
Ilikuwa tafu.
Hii nchi ya ajabu na ngumu mno.
Nchi ya ajabu
na ngumu mno.
Nasoro, tumalize hili hapa. Zungumza na mashabiki wa Young Africans kwa kile ambacho wamekizungumza wazee wa klabu ya Yanga, lakini pia vile vile Jemedari Said.
Jemedari mimi siwezi kumuongelea kwa sababu mimi Jemedari namjua tokea anacheza. Ile huruka anayo. Ana huruka ya fulani hivi. Hiyo anayo. Kwa mimi siwezi kumzungumzia mtu ambaye namjua huruka yake. Nafasi ya wazee wa Yanga mimi siwezi kuizungumza. Wao wamejisikia jinsi ya kuongea, wameongea. Kwa hiyo mimi siwezi kuwaingilia wazee wa Yanga mazungumzo walioongea. Sawa? Kwa sababu leo mnawachambua wazee wa Yanga kuongea. Kuna wazee waliongea hapa mpaka walitaka kuvunja viti
na kuhama ligi pia.
Na kuhama ligi. Mbona mlishindwa kuwazungumzia? Leo ameongea wazee wa Yanga, mnakuja kuongea, mnaongea nini?
Wazee wa Yanga wameenda indirect.
Direct wale waliongea mara kwanza hawajaenda direct.
Wale
Wale walikuwa sahihi.
Wale walikuwa sahihi.
Kuwa sahihi kwenda kuvunja viti. Baada ya kuongea wale viti vilivunjwa vijavunjwa?
Vilikuja kuvunjwa.
Sasa unasemaje? Kwa hiyo maana wazee walichochea kwenda kuvunja viti.